Soko la Sabasaba lililopo jijini Dodoma ni moja kati ya masoko muhimu sana kwa wakazi wa jiji la Dodoma. Lakini kumekuwa na changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza hapa, ni swala zima la usafi. Wafanyabiashara na baadhi ya wateja wamekuwa wakilalamikia hilo swala. Sasa nimefika katika soko la Sabasaba ili kuweza kuzungumza na wafanyabiashara kuhusiana na hiyo hali ikoje na ni hatua gani wamechukua kufikia hivi sasa.
Kwa majina naitwa Winifrida Magawa, ni mfanyabiashara hapa Sabasaba. Kwa dampo kwa pale ni changamoto kwa sababu maji yanatiririka pale machafu, watu wanakanyaga, harufu mbaya. Kwa ile inawaathiri wateja. Hata wateja wengine wanaweza kuwa wanatamani kuja soko la Sabasaba lakini wanashindwa kwa sababu ya hali ya dampo.
Mimi naitwa Daudi Hasani Msuya, nipo hapa soko la Sabasaba. Si hali ya madampo kulekewa mbele ya biashara, yani kiukweli wateja sio hali, yani sio hali nzuri kwa wateja. Wateja wanaondoka sababu uchafu upo mbele ya biashara. Kwa hiyo tulikuwa naomba manispaa ili swala walishughulikie.
Jina naitwa Mwenda au Mama B, ni mfanyabiashara wa Sabasaba. Swala la dampo kuwepo kwenye soko hakuna ubaya, ila ubaya ni pale ambapo takataka hazitolewi kwa wakati, kwa sababu kama tutakosa pahala pa kuweka takataka tutaziwekea wapi? Hapo tunahitaji tuzikusanye kwenye madastibini na wao wazitoe kwa wakati ziende sehemu husika. Pindi ambapo hawatoi kwa wakati, wanatusababishia matatizo, hasa kwenye msimu wa mvua, kwa sababu zinatoa harufu mbaya, watu watapata maradhi. Lakini kuwepo dastibini hapo hapana ubaya.
Nahisi ni mipango tu mibovu ya viongozi wa sokoni, kwa sababu wanaweza wakakaa wakajadili ni wapi waweke sehemu salama ya dampo ambayo itakuwa mbali kidogo na biashara, ili kusaidia wanunuaji na pia wauzaji, kwa sababu changamoto ziko kote, kwa wauzaji na kwa wanunuaji.
Biashara kiukweli inakuwa ngumu, maana wateja wenyewe wanakuwa waje, kwa sababu umeona hayo maji machafu yanapita humu. Hayo maji machafu yanapita humu, sasa mteja atapita kwenye maji machafu aje kwenye biashara. Kwa hiyo biashara inakuwa ngumu.
Yangu hatujalalamika, siwezi kusema nimelalamika wakati sijaweza kupaza sauti yangu ya hivyo, ila naamini kwa kuwa viongozi na wenyewe ni wafanyabiashara wamo na wanaona jambo hili. Sio kwamba viongozi ni wa nje ya soko letu, viongozi wetu ni wa ndani ya soko, hivyo basi wanaona pia, wanaona, wapo, tuko nao kila siku.
Washauri viongozi watafute eneo ambalo litakuwa mbali kidogo na kwenye mkusanyiko wa watu wa biashara, ili waweke dampo kwa ajili ya kutupa takataka.
Uongozi wa soko la Sabasaba wanajitahidi kwa upande wa usafi, wanajitahidi kwa nafasi yao, wanajitahidi. Ila hivi viberiti viliopo vimepitwa na wakati, si ndio? Wingi wa watu na hivi viberiti havilingani na mahitaji yake. Havilingani na mahitaji yake. Kilichopo hapa, leteni kitipa kiwepo hapa, kinakaa, awepo dereva wake. Kikijaa anafanyaje? Anapeleka. Kwani tipa shilingi ngapi? Hata tipa ya milioni 60, 70, mnahudumia watu. Milioni 100, si vitipa vipo tu hapo, wananunua wanaweka. Hivi vijiko vimepitwa na wakati. Mpo vizuri? Angalia wingi wa watu waliopo Sabasaba ni wengi. Kwa hiyo msilalamikie uongozi wa Sabasaba kwamba wafanye usafi, wanajitahidi kwa nafasi zao. Na pia nawapa pongezi, wanajitahidi. Ila ni upande wa serikali kuu na halmashauri na manispaa watimize wajibu wao.
Sikia wafanyabiashara wakizungumzia hali mbaya wanayokutana nayo, especially swala la dampo lililoko hapa ambapo mvua zikinyesha hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Na pia hawakusita kuzitaka mamlaka husika kuweza kufanya jambo kuhusiana na hali hii, kwani ni hatari kwa afya ya mfanyabiashara mwenyewe, lakini hata na yule mnunuzi wa bidhaa zinazopatikana katika soko hili la Dodoma. Mimi naitwa Juliet Yustad na hii ni Ngasa TV.